Nimefanya sherehe hii kwanza kabisa kwa kupongeza wenye viti wa serikali za mitaa kwa ushindi, lakini pia kukipongeza au kuwapongeza au kujipongeza sisi wana CCM, maana ushindi ni wa kwetu. Sisi Tarime mjini tuna mitaa 81. Kati ya mitaa 81 tumechukua mitaa 78, tumeacha mitaa mitatu tu, na ni zaidi ya, yani hiyo ni asilimia 96 ya ushindi. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana tumefanya. Nikaona ni vyema tukakutana, tumeanza mwaka mpya, lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni maandalizi ya uchaguzi mkuu. Sasa kama hajafika huko, basi tukae tupongezane, lakini pia tupeane mikakati na mbinu mbalimbali. Ndio maana tumeweza kukutana na wenye viti wa serikali za mitaa, lakini pia zaidi ya hapo tumekutana na viongozi wa chama mbalimbali kutoka kwenye matawi, kwenye mashina, kwenye kata. Na hawa ndio waliofanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tusingesema tuwe na wenye viti wa mitaa, kuachilia mbali wale ambao walisaidia kazi hii. Na ndio maana tulikuwa na mjumuiko wa hawa watu. Na kazi imekuwa nzuri sana. Kwanza kabisa kuishukuru serikali yangu. Mimi ni mwana CCM, lakini zaidi ya yote sisi wote saizi ambayo inaongoza dola ni Chama cha Mapinduzi. Unaona? Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa CCM taifa, kabla ya uchaguzi mkuu kuna maelekezo ambayo aliyatoa, na hayo ndio tumeyafuata mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo ushindi huu unaoona si tu kwamba ulienda hivi hivi, kuna maandalizi yalifanyika huko nyuma. Mwenyekiti wa CCM taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo na maelekezo yalifuatwa kwenye ngazi mbalimbali. Ndio maana tumeweza kupata ushindi mnono wa kiasi hichi. Kwa kweli wananchi wamefanya kazi kubwa sana, na kwa kweli walifanya kwa moyo mkubwa sana. Kama nilivyosema, ushindi wa asilimia 96 sio ushindi wa kubeza tu. Wengine wanaweza kuona kwamba labda kuna vitu vya hapa pale vimefanyika, lakini hapana, haya yote huwa ni maandalizi tu. Chama cha Mapinduzi kijipanga vizuri sana, na kiukweli tumetumia nguvu kubwa kuhakikisha tunashinda kuanzia chini. Mabalozi wetu wamefanya kazi kubwa sana, na tumekuwa nao bega kwa bega, mabalozi, wenye viti wa matawi, viongozi mbalimbali kutoka kwenye matawi, kwenye mashina, wamefanya kazi kubwa sana kuelekea kwenye ngazi ya kata, kufika kwenye wilaya. Na ndio maana nasema kwamba hii green light tunayoiona inatupelekea kuhakikisha tunaenda kushinda kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana ya madiwani, ubunge na urais kwa ujumla. Nipende kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru wananchi na viongozi wa chama kwa ujumla kwa kushiriki. Maanake tulitaka tukutane kwa pamoja tuweze kupata chakula cha mchana, lakini tuweze kutoa shukrani za dhati baina yetu sisi wenyewe. Maanake hapa tulikuwa tunajipongeza sisi, sio kwamba mtu alikuwa anapongeza mwenzake, tulikuwa tunajipongeza kwa ushindi mkubwa tuliopata. Na ndio maana hata Mheshimiwa DC aliposikia hili akaona jambo zuri, akajumuika na sisi. Lakini pia napenda kuwashukuru viongozi wengine walikuwepo, Mheshimiwa Esther Matiko alishiriki na sisi na alijua dhana kubwa, kwa sababu katika hao mimi sikubagua, katika hao tuliokuwa nao wenye viti watatu wanatokana na upinzani, kwa maana Chadema. Kwa maana Esther akaweza kushiriki kwenye swala hili, lakini tunajua kabisa watatu kwa 76 ni asilimia ndogo sana. Mwisho wa siku hata hawa wataona tu maendeleo yanavyozidi kwenda, wataweza kuunga juhudi. Kwa hiyo tuna imani kwamba ndani ya muda mfupi, kwa kazi nzuri zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi, ndugu zetu hao watafika sehemu, watasema naye, hem, tuungane pamoja ili tuweze kuisaidia, tuweze kusongeza maendeleo kwa kasi zaidi. Asanteni sana.
Nikushukuru sana. Niwashukuru sana kwa ukarimu ambao ameonyesha kwetu sisi wote tuliojumuika hapa Wanatarime. Mtu akiamua kujumuika na wewe kwa kidogo alichonacho ni ukarimu wa hali ya juu. Kuna watu wanazo wanaweza wakajumuika lakini hawafanyi, si ndio? Kuna siku niona klipu amekaa ndugu yangu hapa na watoto, amina watu wenye ulemavu, akapata nao chakula, akawaahidi kuwaletea vifaa mbalimbali. Hayo ndio tunayataka. Lazima Wanatarime tushirikiane bila kujali.
Kuna mwingine akija kusaidia kidogo unasikia mtu anapigwa pini, oh huyo anataka si ubunge si udiwani. Acha watu wasaidie watu wao. Acha watu wafanyeje? Wewe kama mwakilishi kama mimi hapa, pambana tu. Mwisho wa siku utashika mic utajieleza uliofanya. Huyo anayesaidia watu kama naye ana nia, akija mtapambana naye atajieleza aliyofanya. Ndio. Tunaalika Watanzania pale kwenye kikao, kuna mdada alikuwa anatoka Nyamongo kule, anaitwa Emil Lench sijui. Akalalamika kwa anataka ajenge kituo cha afya, akazungushwa zungushwa, wengine wanahisi labda anataka kaubunge fulani, sio ka viti maalum, sio ka jimbo. Tuache wanaTarime warudi kusaidia Tarime yao.